Timu ya Biashara Mara imefanikiwa kupata alama tatu katika uwanja wa Kumbukumbu ya Karume mjini Musoma dhidi ya timu ya Mwadui FC, huku Francis Baraza, kocha wa Biashara, akisema akili zote anazielekeza kwa Singida United.
Dakika 90 za mchezo zimekamilika katika uwanja huu wa Kumbukumbu ya Karume hapa mjini Musoma, ambapo timu ya Biashara United Mara imefanikiwa kushinda mabao 2-1 dhidi timu ya Mwadui kutoka kule mkoani Shinyanga. Timu ya Mwadui ndio imekuwa ya kwanza kupata bao. Biashara wakaenda mapumziko na kisha wakajiuliza, wakarejea, wakatafuta bao la mapema na kuongeza bao la pili mpaka dakika 90 mabao 2-1. Nimeongea na walimu wa timu zote mbili, lakini pia nimeongea na Ramadhani Chombo Ledondo, mchezaji ambaye alifunga bao la ushindi dhidi ya Biashara.
Mchezo wa mpira ndio ulivyo, kwa sababu timu ambayo inapoteza ikija na kuja na determination, wamekuja na nguvu, wameweza kusawazisha goli na wamepata goli. Ukiangalia tumepoteza nafasi nyingi za wazi ambazo siwezi hata kuzielezea.
Baada ya kuconcede goli ya mapema hiyo kipindi cha kwanza, kipindi cha pili nilikuwa nikaongea nao, nikawaambia wasiwe na wasiwasi, wacheze mpira. Waweze kucheza mpira, kufanya na uoga, maana tunacheza nyumbani tuna pressure nyingi.
Kama tumeanza na hivi kushinda hivi, mimi nadhani mashabiki wategemea ushindi zaidi.
Mchezo unaofuatia ni mchezo dhidi ya timu ya Singida kutoka kule mkoani Singida, mchezo utakaochezwa siku ya tarehe 5 ya mwezi wa pili mwaka 2020. Augustine Mgendi, Azam Sport, Mara.